Hadi inaanguka, hadi ina fall. Welcome to the channel. My name is the Big Bad Oh Girl. Oh Girl. Guess what? This is the Toxic Masculinity. Guess what? Podcast. What? The Toxic Masculinity Podcast. Bro, first and foremost, thank you so much. Manze, si mna view hizi video zenye na post. Na appreciate sana. And I love the comments. Ai, manze mnanimaliza na hizo comments. Thank you. Thank you for the love. Napenda sana y'all. Napenda sana. Na appreciate everything mnafanya. One favor peke yake, in case hujafanya kitu sahi. Hit the notification button, ile bell, notification bell. Hiyo tu ndio tunakuomba unifanyie kwa sasa. Other than that, like video, comment anywhere mahali itakubamba, itakubo. Let's go on this journey. Hii journey ya leo, it's very tamu, it's very revealing. Anyway, let's go.
Sasa hivi venye miaka imeenda ndio nimeanza kurealize kwa nini wasichana wanapenda pesa. Na by the way, wachani niwaambie tu kweli. Anytime mwanamke amekwambia hakutaki ati kwa sababu uko down financially, wacha kushinda ukikasirika. Guys, tena nikwambie watu wameteseka in the name of wazazi wali, mama yao alifall in love na mwanaume, mwanaume ambaye hakuwa hardworking, mwanaume ambaye hakuwa anajituma. Watoto, msichana analelewa kwa shida, anaanza kugrow kwa mashida, anakosa masomo, anakosa nini. Yani sasa hii amekuwa mkubwa na anataka kujitoa kwa maskini, wewe na wewe unataka kukuja na the same same story babake aliingiza mamake box nayo. Hatutakubali. No, mimi sasa hivi bali nimefika, nimeshakubali. Mwanamke akipenda pesa ako right. Na hakuna siku mwanamke anapenda pesa anaenda wrong. There is no any single day mwanamke atai regret kwa sababu alipenda pesa. Guys, tena niwaambie tu kweli. Sisi wengi wetu tumelelewa na shida kwa sababu wazazi wetu hawako prioritize money kwa relationship. Walifikiria ati mapenzi bila pesa, hiyo ndio inakuwaga mapenzi genuine. To understand?
Oh my God. Ni comment ama mtanikomentia on my behalf? Should I comment ama you just comment on my behalf, Joe? Because what type of nonsense is that? Why would you disrespect your parents like that? Ama ni content? A woman will never go wrong loving money. Why don't they love working? Why don't we encourage more women to work instead of encouraging more women to go after rich men? Si ni 2025? Ama ni mi na overthink? Am I the one who's overthinking? It's 2025. Women can do the same job as men. Women can work the same hours as men. Why don't we encourage more women to go out on the work fields? Waende wafanye kazi instead of depending on the man mwenye ako na pesa. Mbona bado tuko na zile akili za kitambo? Come on, man. Me, myself, as a male feminist, I'm very offended by this guy. Hii inamaanisha you think women are incapable of working hard. You think women cannot work and make their own money. They need to depend on a man. That is very disrespectful. I will not allow these guys to disrespect our women like that. Women, me, I believe in you personally as one of your own. I believe you can do it and you should do it. You will never depend on a man. Stop going after rich men. Why don't you go and make it? Then look for a broke man and build him up the same way you build yourself. Stop looking for rich men. Stop. It's bad for you. Why? This is a guy who's just encouraging you to be prostitutes. You've never seen a woman go wrong. Trust you me, we've seen a couple of women go wrong after they dated men with money. Most have seen. It never goes right. Next thing you know, they try to control the man. Next thing you know, the man tries to divorce. The mama wants to divorce them because, yo, when it started, everything was nice, nice. Everything was good, good. Next thing you know, she wants half of your assets, half of your properties, half of your bank account. Yet the bitch never came in with anything, bro. Come on, man. This is stupid advice, but thank you. Hii ni advice ya ujinga sana. Who cares if a woman goes after mtu ako na do? Go. Tuache. It's even better for us. We get to focus on ourselves. We get to focus on the fun things that we want to do. Mdema mama atakwenda na mtu ako na do, wacha aende. Hata mfungulie mlango aende.
Make sure hata unampakia nguo zake vizuri. Make sure una walk through your process. I make sure mentality yake iko sawa. Man, unaenda, sawa. Na kuambia kila laheri. I wish you the best of luck. Just know once you go, there's no coming back. Once you leave, there's no coming back. So unamfungulia na roho safi. No beef. No, please, aki usiende. Please, kana mimi nikimake it kwa pamoja. No, no, no. Baby, no. Another man can keep you well. Enda na yeye. Your stress ikuondokee. Now you get to live your life vizuri, happily. Work at your own pace, work at your own speed until vitu zako zingiane. Then dingoingo ingine itaacha ule mtu mwingine tena akukujie wewe. Alafu wewe na upumbavu yako utataka kuiweka. Yet ule wako alikuacha juu. Anyway, shit. Haikuwa niongee hivyo sana, but you get the point, right? Hey, Buddha, bado I'm just walking you through to the actual video which you are going to. The actual video yenye hii siku. Hizi bado ni ma preview. Bado. Watch this.
In 2024, let us normalize asking for big gifts for our birthdays from our men. Well, some of us do. Now, let me tell you, ask for that property, ask for that car, ask for that business, ask for that land. Because if you don't, somebody else will, and they will get it.
Where is your property? Where is your land? Where is your car? Where is your brain? Where is your common sense? Where is your natural beauty? Where is your natural hair? Where is your actual eyes? The fuck? To ujinga hapo pumbavu. It's so weird. By the way, let me just be honest with you. I had arranged these videos, but I didn't know this was the next video ilikuwa niwaambie. No, first guy and the second, but the first guy and this woman. Kuna difference yote umeona hapo? None. Wote ubongo ni lala. Kwa sababu mwingine, she believes just because she's beautiful and she's dating a successful man, you should ask for big gifts. What does the man get in return? What does the man get in return, madam? For the land, for the property, for the car, for the, what's it called? Ingine amesema nini? Fuck it. Turudie tena mara moja. Ai. Tuko hapa, tunaenda, tunaharakisha nini? Tuko hapa. Let's listen to what women should ask you for.
In 2024, let us normalize asking for big gifts for our birthdays from our men.
Big gift.
Well, some of us do. But let me tell you, ask for that property.
Property.
Ask for that car.
Car.
Ask for that business.
Business.
Ask for that land.
Land.
Because if you don't, somebody else will. Will get it.
Gang. Period. Period. You wanna get? Ask for that land, baby. Ask for that property. Ask for that car and ask for that business, bro. Imagine the late nights you have to stay. Imagine the stress you have to go through just to be called the name you're being called, just to be who you are. And some random bitch, because you thought she was attractive, anakuja kwako, kwa maisha yako, anajifanya anapenda vitu zako. By vitu zako namaanisha anapenda venye unaishi, venye uko na personality poa, anajifanya venye anapenda hizi vitu zote, kumbe she's not there for you, she's just there for the property, land, business and the car. Entitlement iko hapa nje hizi streets. It's serious. It needs to be studied. Someone needs to take their time and ask, I big investigation ile entitlement iko hapa hivi nje na mademu wengine. What the F do you mean? Mi na siwezi toa. But then again, always remember one thing nakwambia ukweli, and this has been proven. Hata umeiona hapa hivi, has been proven. Men are usually in love with women. Women are usually in business with men who are in love with them. Hiyo ni clip, bro. Focus. Sawa. So the next time you want to fall in love, kijana, chimpanzee, just remember, you are in love, she's in business with you being in love with her. There's some men who do those things. I also believe me, I will do those things. But right now that I've seen this kabiach hapa hivi endorsing that, I don't think I'll do that thing.
If you bring value to me, your gift utapata hata bila kuulizia. If you're actually a really good person, you should see the previous video which I posted here. This madam teaching women how to be feminine and how feminine tames the masculine. Yani, dem kama ule, by the way, let's be for real. Dem kama ule ukimpatia biashara, hata you won't feel like it's nothing. When you give her property, you won't feel like it's nothing. But this one's here, wanakaa kwanza gold digger. Huwa amekuwa akitafuta jasho. Kazi imekuwa tu akitafuta mahali atachimba goro. Not her. I don't like her. But then again, it's women like her ndio upata men wako masimpanzi hivyo. No, not gonna lie. Masimpo anaangukianga madem kama hao for some weird reason. Kwanza unapata wale masimpo wazee, masugar daddy. Mtu bibi yake alikufa na cancer. Unanipata? Alafu for some weird reason huyu nigga aka survive. Ai, haona kuanga na hiyo toto ya ku spend do yao vibaya vibaya hivyo. Masugar daddy. Hey. Bro, did I tell you I'm just waiting for the last video? Mi nakwambia video ya mwisho ndio ya kumaliza show, ya kuchinja. You will not believe. Next video. Pole pole tu.
So any woman who has not ati been married by 30, you're a red flag.
So they say.
We unaweza impregnate a woman from what age? No, wacha kucheka. Let's deal with this. Tukuje tu pole pole. Wewe kama you've not impregnated a girl by 23, we hujakuwa mbaba by 25, aren't you a red flag? How will I know that you can even sire a child?
Nderito, najua uliniambia I don't respond to this, but I gotta respond to this, man. Sawa, sorry. How can I sire a child at 25, yet I have not achieved anything by the time I'm 25? I'm still learning. I'm still growing. What makes me attractive as a man to the opposite sex? I have still not even reached half of that. I might have the looks. I may have the physique going, you get? But financially, I'm still working on that. I may be fit, by the way. I might have a really good relationship, but I may not have my money in check. And guess what? That's one thing women will look up to at that age. Ili ni kaa kusema, why are you not a millionaire, a multimillionaire 25? It takes time to build yourself as a man. Trust you me. So hiyo number one ni logic. Hiyo number one ni logic ya ujinga. Tushaona hiyo logic yake ni umbafaku sana. You think we are done? Bado. Sikia, naendelea kusikia nonsense.
So why is this attention being brought to the women and we are busy also going through evolution? I can have decided not to get a child because I am studying. So, ay, my God, are you serious? Red flag. Haya, wacha hivyo. Ukue uko 30 na uko na mtoto. Then the question is, na mbona uliachwa?
Yeah. So she might be studying at 25. She may be in school at 25. Let me ask you, is she studying for you as the man? Is she studying for her family? Ama is she studying for herself? Hiyo education yake itakusaidia aje wewe kwa familia yenyu? Nikumbushe the last time you as a man ulisteady, ukisikia dem amekwambia mi ni daktari, ai, ukasikia tu mboro yako kutuza, nataka kudinya huyu dem. Nataka kupenetrate. Well, remind me the last time dem alikwambia yeye ni lawyer, ukasikia tu veins ziki, una desire huyu dem. Tell me. Niambie, siku mwingi, where ulisikia tu manze, huyu dem manze anasomea unursing, ukasema tu, "Ooh, baby. Hey, nasikia tu nimembao nikikuona." When? Never happens. We don't give a damn about education ya madem. We don't give a damn about certificates ngapi amechukua. We don't give a damn anafanya kazi gani. We just want you to have a family with you. Hizo vitu extra mulidanganywa na the system which needed to benefit from you. So guess what? You are playing the system. Na saa hii hata ukiangalia vizuri, birth rate imepungua, marriage rate imepungua, which in results pia imefanya divorce rate imepungua. Watu hatuoani. Tuangalie watu wangapi tunajuana hapa tuko single. Watu wangapi tunajuana hapa tuko in serious, serious relationship? Mingi. Watu wangapi hapa hata sahii tukisema ukweli tunapiga, ushaifikiria story ya marriage, unafikiria kuoa mtu, ulipiga hiyo hesabu lini? Kidogo sana. How many of you are actually pursuing marriage ile serious? Like una save hadi unasema, "Mazee, harusi yangu nataka icost, nataka ifanye hii, napanga niende honeymoon hapa hapa na hapa." How many of you guys are actually doing those things seriously? Kidogo sana. We'd rather take a woman, a feminine woman with zero achievements than to take a masculine Girl boss mwenye ana run company 75. We'd rather take a woman with zero achievements, bora tu ni feminine na ni mzuri and she knows how to be with a man, than to take a masculine girl boss. Wale wachiki maboss babe wale hivo mwenye ana run company 75. We never give a damn about that. Kuna siku utakuwa attract, utasikia ni hey, umestay ati juu dem amekwambia zile certificate ako nazo. You are wasting your time. The earlier you know this, the better. But then again, why are women going to school? Because they don't trust men. Because this is a woman who bought the lie that men are not to be trusted. Men are not to be hey. Kumesikia already ashasema example moja, ukikuwa 30 na uko na mtoto, already she's telling the dream that you might zaa mapema alafu bado mtu wako akuache. Hiyo ndo agenda nataka mjue inaendelea huko nje. They don't want you to be women don't trust us. Tumeamini kweli, women do not trust us at all. They don't trust us at all, at all. Na hii ni agenda imekuwa spread for the longest time ever. And sai right now as we are speaking, Kenya wanainunua. Hakuna tu wananunua agenda kama mademu wetu. They are buying it off the shelves. Wanamaliza shelf na kununua agenda. Wananunua kununua. Senselessly, mindlessly. Hawafikiri mara mbili kununua agenda. Psh. Acha nasema hii point ilikuwa niseme, lakini acha nicheze kiasi tu. Si mdogo mdogo, hatuna haraka.
What do human beings want? Hey, mtatumaliza hapa. So by 30 mmetuwekea sasa lazima watu wakuwe Nini?
Nimesema so they say.
Wamepata watoto. That is just a perception. Let me tell you, a woman will decide. And let me tell you, the body has its own way of choosing. Na nani anaitwa Sensei. Sensei alisema vizuri sana.
Jacob Aliet.
Yes, A woman has a way of going for the best At the right time.
Seeds.
And that's the problem, because most women believe they deserve the best. The best wako wangapi? The best wanapatikana wapi? And now, the best that you think you are going for, do you think atakutaka wewe ukiwa 30? Neo body count yote. Neo baggage. Neo masculinity yote. Neo stress yote. Na hizo experience zote unanikuja nazo za sexual. Zi, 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 zi. Nope. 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 Sitaki hiyo 30 yote. Kaa hapo hivyo, mimi sikutaki. Usha expire. Besides, biology, mimi nakwambia kitu moja, you have to base everything in biology. Biology in our state, mdem by the time amefika 30, chances za yeye to have a successful pregnancy inakuanga very hard. Mdem by the time akifika 30, wanakuanga na very difficult pregnancies, ile mbaya, ile noma kabisa, noma. Kwanza hata kushika mimba itakuwa stress kwa sababu mayai zimepungua kupungua. Hiyo crate haina shit. Crate mayai zimeenda kuenda, zimepungua kupungua, man. But guess what? Feminism iliwadanganya you can extend your time. Lakini tunaona evidence sahi za madem. Hey, hawezi shika ball. Mayai zimeisha, mayai zimepungua because they thought they had time. Hii wananunua, na kusho wananunua agenda. But then again, what do I know? See, me, I'm just a guy who's hurt on the internet, who toxic. Who's toxic? You get? I'm just a guy who's toxic. We don't know what you're talking about. The women know. Anyway.
So kama hajaolewa by 30, hajapatana na the best seed. Wacha kusema ati maneno ya red flag. Which red flag? It can be by choice. It can be, you know, hey, mtatumaliza. So if that is the statement, then by 25, let the men also have, wakuwe wame impregnate. Tukue tunajua sasa, nani, at least ukienda kufanya negotiations, hata ako na evidence, ako na mtoto huko nje. Let's equalize. Because I feel there's so much being said about the women, and we are leaving the man to just be free with all the excuses.
This is another, I won't say madam woman who believes men and women are equal. Men and women are the same. Most of us tungekuwa mademu wako willing kutupatia watu tukiwa 25, tungekuwa tushapatia watu mademu by 25. But no, tumeona watu wangapi wamepatiana mademu maball by 25 na hakuna mahali wali end up. These are women who actually believe. Alafu one thing nimenotice na hiyo clip, King'ori wants to say what he's thinking, but for some weird reason ana hold back, anachoma mwendawazimu wa hapa yukwe tu. For some weird, acha nitacheza hii clip after hii, nishamaliza kuongea, ndio clip muone tu kenye nawaambia.
So any woman who has not ati been married by 30, you're a red flag.
So they say.
We unaweza impregnate a woman from what age? No, wacha kucheka. Let's deal with this. Tukuje tu pole pole. Wewe kama you've not impregnated a girl by 23, we hujakuwa mbaba by 25, aren't you a red flag? How will I know that you can even sire a child? So why is this attention being brought to the women and we are busy also going through evolution? I can have decided not to get a child because I am studying. So, hey, my God, are you serious? Red flag. Haya, wacha hivyo. Ukue uko 30 na uko na mtoto. Then the question is, na mbona uliachwa? What do human beings want? Hey, mtatumaliza hapa. So by 30 mmetuwekea sasa lazima watu wakuwe Nini?
Nimesema so they say.
Wamepata watoto. That is just a perception. Let me tell you, a woman will decide. And let me tell you, the body has its own way of choosing. Na nani anaitwa Sensei. Sensei alisema vizuri sana.
Jacob
Yes, a woman has a way of going for the best at the right time.
seeds
So kama hajaolewa by 30, hajapatana na the best seed. Wacha kusema ati maneno ya red flag. Which red flag? It can be by choice. It can be, you know, hey, mtatumaliza. So if that is the statement, then by 25, let the men also have, wakuwe wame-impregnate. Tukuwe tunajua sasa, nani, at least ukienda kufanya negotiations, hata ako na evidence, ako na mtoto huko nje. Let's equalize. Because I feel there's so much being said about the women, and we are leaving the man to just be free with all the excuses.
Hey, man. Saa zingine nakaga chini nasema, hii akili, this brain, this brain. Hey, thank you God for this brain. Thank you. Nashukuru. Napenda hii akili. This woman believes men and women are the same. We run the same race, by the same rules. If you can do it, I can also do it. Anasahau, it is us who marry them. It is us who asks them to marry us. Not them who ask us. So ukijieka hadi 30, thinking mimi mwenye nafaa kukuoa nitakuoa tu ukiwa 30, juu ulijieka hadi 30. Mwenda wazimu. Si una decide hiyo. The same way, wewe ndio uta decide nani anakupenetrate, nani anakuhug usiku, nani anakucuddle usiku. Is the same way pia mimi nachagua nani naoa. Hello. Bado. Hey, sijui kama ni the next video ndio ya mwisho. Ndio hii hapa. This is the video I wanted to finish hii content na leo nayo. Nimeita content. I don't love the name. I don't like the name content. Napenda jina ya video making. Sawa. So, bro, did you know every woman akilalaga na msee, DNA yo msee inabakingi kwa dem? Madem sidhani wanajuaga hii kitu. Na hii ndio maana body count ya madem ina matter sana. This is why their body count matters so much biologically. Na niko na evidence to prove to you exactly what I mean by body count ya dem ina matter. Watch this with me, please.
Why women's body count matters biologically. I'm a neuroscientist. Let me explain. Studies show that women absorb and retain the DNA of every man they've been with via sperm. This foreign DNA has been found in the brain, organs, and reproductive system, but nobody talks about the consequences. And that DNA isn't just stored, it's used in creating future children. A woman's past men leave a permanent biological imprint. Ever wonder why some kids resemble an ex more than their father? This is usually why. While the father provides most of the DNA, genetic material from past men is also used. And it's not just looks. Physical and mental disorders can be passed down as well. The more men a woman has been with, the higher the risk of negative mutations in her future children. So ladies, your past doesn't disappear. Every man leaves a mark on your body and your future children. And fellas, think twice before having a child with a woman who's been with too many men, because you won't be the only one shaping that child. Disturbing? Alarming? Let me know in the comments.
Haya, nilikuwa nataka kwanza muone hiyo video kwanza, uninterrupted. Sasa tu break down hii video.
Why women's body count matters biologically. I'm a neuroscientist. Let me explain. Studies show that women absorb and retain the DNA of every man they've been with via sperm. This foreign DNA has been found in the brain, organs, and reproductive system, but nobody talks about the consequences. And that DNA isn't just stored, it's used in creating future children.
Okay, it's used in doing what? Creating future children. Sawa, let me show you a picture. So apparently huyu ni Diana Bahati, okay, and this is one of their children. Si umecheki kijana? Now kulikuwa na rumors that, set a rumors, allegedly Diana alikuwa na date Wanyama. They had a relationship na Wanyama back in the day. Unaniget kitu namaanisha? Now, with the information I just given you, tell me, huu mtoto anafanana na who more? Anafanana na Bahati more ama Wanyama more? Tell me. Sai hapa hivi tu mimi nawe tukiangalia picha, huu mtoto anafanana na nani sana? Babake Bahati ama Wanyama?
Studies show that women absorb and retain the DNA of every man they've been with via sperm.
Streets ni cold, bro. Biologically it's been proven. Na hata sisi hapa as we speak tumeprove. Tumefanya nini? Tumeprove. At least Diana by the way alipata genes mzuri sana. Huyu kijana anakaa kuwa very athletic. Huyu kijana anakaa kuwa very active, but tumeona evidence. The kid anafanana more na the ex. Did you? No, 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 wait, wait, wait. Kabla tuende mbali, listen to this genius here.
A woman's past men leave a permanent biological imprint. Ever wonder why some kids resemble an ex more than their father?
Alo, biological imprint. And unapataga saa zingine mademu wengine, they can never move from one of that ex kwa sababu ule ex ndo alim imprint. Once ume imprint dem via mboro, bro, for some weird reason, roho yake, soul yake, kila kitu yake inakujage na kuwa yako for some weird reason. I don't know why. Ndio maana unashindwaga, ni aje ule dem aachagi ule ex wake toxic? No, nigga, alimuimprint. Once umeimprint huo bitch, she's almost yours forever. Once umechukua soul yake, nigga, umechukua ndio hii, it's done. No man will ever catch up ama meet the ile expectation ulieka. Whatever uliacha ndani ya huyo dem, hakuna mwanaume mwingine ataiacha hapo hivyo. Hakuna mwanaume mwingine atawaifika hapo hivyo. Na ndio maana hasa zingine unapataga pia kuna madem wako na body count high because some of them believe they need to find what they had na ule ex wake. Unaget tunamaanisha? Sasa unashindwa ni aje dem yako shinanga amecheza, ama dem shinda amecheza machali wake wote wenye waliekwa naye before huyu mmoja. Ni kwa sababu ya hiyo. They are trying to fill up ile void yenye ule mse mwingine aliacha pale hivyo. Na inakuwaga shida kubwa sana ukidate mdem ako na body count high. High body count inakuwaga ngumu sana. Ndio maana ule mama akisema 30 year olds, huwezi imprint dem ako shafika 30. Unadhani ameona mboro ngapi by the time ako 30? Unadhani amekuwa na wanaume wangapi by the time ako 30? Itakuwa hard. Hard, hard, hard. And this is why sometimes us men tunakuwaga cautious. Very cautious. Dem tunataka kuinteract na yeye, tunataka kujua huyu dem umekuwa na watu wangapi kwanza. Most of them hawatakangi kujibu hiyo swali, but we need to know. Kwa sababu for some weird reason, umesikia kitu amesema, hiyo ni nini inabaki, hiyo DNA inabaki ndani yake. Sasa wewe pengine hajakucheza, but umeona amezaa mtu huyo anafanana na pasta wako. Mtu ametoka anafanana na Pasta Ng'ang'a. Akilia analia hivi. Unajiuliza rada. Kuna kitu iconnect hapa, kumbe alikuwa na Pasta Ng'ang'a kitambo, wewe hujui, ile DNA ilibaki ndani yake. Bro, bro, this is why tunafaa kujua tu tuna date. Before you commit fully, you need to understand who you are dating. Most of them hawatakangi kuongelea past yao. Most of them, by the way, wanakuwaga ashamed of their past. There are some wenye pia wamepitia hiyo past, not that they wanted, but walikuwa wanatafuta real genuine love which they never got. Remember nikwambie kuna ule ka ex kamoja aliwacha void kubwa sana hapo hivyo. That's what they are looking for. Before you know it, wamekuwa kwa mboro mingi sana, wamekuwa kwa relationship mingi sana. Sasa imekuja ikakuwa, oh shit, hawezi commit kwa mtu yoyote, ni kunoma. Hii video naipenda sana, nitakuonyesha sana kwa mara ya mwisho, and I want you just to look at the picture. Hata huyu msee sitamweka sahi sana, nataka tu muangalie picha ya huyu mtoto wa Bahati na baba yake na Wanyama, then talk to me.
Why women's body count matters biologically. I'm a neuroscientist. Let me explain. Studies show that women absorb and retain the DNA of every man they've been with via sperm. This foreign DNA has been found in the brain, organs, and reproductive system, but nobody talks about the consequences.
And that DNA isn't just stored, it's used in creating future children. A woman's past men leave a permanent biological imprint. Ever wonder why some kids resemble an ex more than their father? This is usually why. While the father provides most of the DNA, genetic material from past men is also used. And it's not just looks. Physical and mental disorders can be passed down as well. The more men a woman has been with, the higher the risk of negative mutations in her future children. So ladies, your past doesn't disappear. Every man leaves a mark on your body and your future children. And fellas, think twice before having a child with a woman who's been with too many men, because you won't be the only one shaping that child. Disturbing? Alarming? Let me know in the comments.
You see? Sasa ukizaa, pole. Ukizaa pengine mtu yako na disability, maybe, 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 please, msinikujie ati naonea madem. Maybe sio haijatoka kwa nini yenyu. Maybe ni one of the men who dem alilala naye in the past. Sisemi ati watu disabled by that, is there anything wrong with them? Okay, there's something wrong with them kwa sababu wako disabled for a reason, but sitaki nikaa tuna blame madem. Maybe they didn't know. But unapata kuna mtoi wako pengine ako na shida ya macho. Nyi kwenye mna shida ya macho, alitoka kwa ex wake mwingine pale hivyo, alikuwa Chongo, alikuwa Cairo. Unapata mtu ametokea mazeni, mtu ni mlevi. Unashindwa mtu alitoa wapi ulevi, kumbe alidinywa na Andrew Kibe huko, dem alikuliwa na Andrew Kibe. Sasa mtu amekuja ni mlevi. Hana mwelekeo kwa maisha, ana fail tu lesson zote, ana fail na ni noise maker huko, anapiga kelele kwa class. Kumbe alikuliwa na nani? Unanipata? Mtu anakuja tu, anaahidi vitu, mtu ana promise vitu mingi. Nafanyagi, mama nita change, mama nitafanya hii, mama nimetenga promises saba, mama nitafanya hii. Hakuna, kumbe alikuliwa na Ruto. Wewe hujui. Ruto alimkula dema days. Ile sperm ya uongo ikabaki ndani yake. Mtoi tumezaa mtoi mwizi, anaiba iba vitu mtaani, haoni kitu. Oh, kumbe pia Ruto alimkula dogi pale hivyo loft. Oh, hujui. Mtoi amekuja sasa ni kuiba na kudanganya. Wewe umeenda umezaa naye huelewi. Anyway, najua na joke joke ufala, but you get the point. It's wise you invest in who you want to have a baby with. Usikimbilie tu kupata matoi na mademu wenye hujui past yao vizuri. Now, the biggest challenge here itakuwa, how will you find out her past? Lakini si umeona evidence? Si ati ni kaa tunakujaga hapa tuna yap, yap, yip, yap, yap, zi. Tunakujaga na evidence to prove to you vitu unaona na macho yako. So that's the video. My name is the Big Bad Ogre. I am the host of the Toxic Masculinity Podcast. If you've made it up to here, I owe you a thank you. I owe you a bow. And I just want to request one thing, tafadhali. Like the video for me, man. Comment. Ni maoni ya Diana. Ni maoni ya Bahati. Just say anything you wanna say. Sawa? And that's the video. Anyway, acha niwaambie kitu. Najua kuna watu wataona nini ndo watumie. So what really happens ni story ya biology, hiyo story ya DNA. It's when women give birth to male children, some of the male DNA ya mtoto wake ndio inabaki kwa system yake, si wale wanaume amelala naye in a past. Sawa, please, kwa tatu niwaambie watu, najua watu wengine watatumia ile video, wengine wabambike nayo. Nyi watu mnataka information ya kweli, ndio hiyo. So you might use that kutishia watu. It's nice kutishia watu, but reality, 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 kitu inafanyika ni DNA ya male ndio inabakingi. Kama mamangu sahi ako na piece of my DNA ndani yake, ako na piece of my brother ndani yake. Okay, si wale wanaume alilala nao. Peace and love, man. I appreciate you guys, man. Sawa, like, comment, subscribe. Peace.